Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dunya ba'd. Ndugu Islam, tuko maeneo ya Nyali Beach baada ya kutoka msafara mrefu wa da'wa sehemu za Bamba huko Giriama, na alhamdulillah tumepata call ya ndugu zetu ambao tunasaidiana nao katika fikra kama hii, wakiwa tumepata ndugu yetu hapa ambaye yuko tayari kuingia kwenye Uislamu inshallah, na mtashuhudia kwamba kazi bado inaendelea ya Allah subhanahu wa ta'ala. Brother, kuwa Muislamu ni matamshi haya mawili ambayo nitayatamka wewe ukifuatilia kwa Kiarabu, nikwambie maana yake ni hiyo. Tayari iliyobakia ni ishai tukaswali pamoja, hakuna la ziada, kama sivyo?
Na
Kwa hiyo inshallah utafuata vile ambavyo utakuwa mimi naongea, sawa? Sema bismi, tuonyesha tu kidole ya shahada, sema bismi llahi arrahmani arrahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Bismi Allahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Kwa hayo maneno imeshakuwa Muislamu, lakini unahitajika kujua maneno gani uliyoyatamka, si ndio? Tunarejelea maneno tuliyozungumza, maana yake nini? Utafuata tena kwa Kiswahili, sawa? Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakubali hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nakiri kwa moyo kwamba Muhammad.
Kwa hayo maneno ishakuwa Muislamu. Kwenye Uislamu wetu kumkubali Allah, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo. Ama tukitaja kwamba namkubali na Muhammad akiwa miongoni mwa manabii ambao waliletwa katika hii dunia, na yeye ni nabii wa mwisho, mtume wa mwisho. Ikiwa bado hatujamweka mbali Yesu, yeye ni mtume wa Mungu. Hatujamweka mbali Musa, hatujamweka mbali Ibrahimu na wengine wote ambao utawapata wakati umeanza kuisoma dini kwamba wametajwa ndani ya Qur'ani, hao wote lazima tuwakubali. Kwa hivyo ile briefly tujue kwamba Waislamu hawamkani Yesu, Waislamu hawamkani Musa, na ili imani yao ikamili lazima waamini hao, kinyume na wenzetu upande wao wanaamini hao wengine, lakini Muhammad wamemkataa. Hii ndio tofauti kubwa katika kuikubali hii imani. Kwa hivyo inshallah, baada ushatamka shahada, watu hutumia majina kwa kujuana, na mara nyingine huwa kuna maana kubwa kwa nini mtu achague jina, japo si lazima, si sharti kwamba ukisilimu lazima uchague jina, lakini mara nyingi huwa tunachagua kwa sababu ukiangalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya masahaba aliwapata na majina na akawaambia wageuze kwa sababu ya maana lile jina. Kama mmoja wapo ambaye maarufu ambaye anajulikana kama Abi Huraira alikuwa akiitwa Abdul Shams kabla ya Uislamu, na Abdul Shams maana yake ni mja wa jua, yani kama ameumbwa na jua. Kwa sababu ya jina ni bovu hilo, jua aliumbi, akaambiwa wewe unaitwa Abdurrahman. Unafahamu? Kwa sababu kuna majina ambayo hayana maana, kama kumuita mtoto Mashaka, sawa, ukamuita Tabu, haya majina ambayo yana maana ambayo sio nzuri. Kwa hivyo